Niwashukuru sana uongozi wa shule ya sekondari ya Wela pamoja na afisa elimu wetu sekondari, mkuu wa division ya sekondari, kwa kukubali kuifanyia tukio hili hapa ya shule ya sekondari Wela, nikiamini kabisa ya kwamba jambo hili litakwenda kuongeza tija na kusaidia sana katika kutatua changamoto za wanafunzi wetu za upatikanaji wa vifaa vya maabara, na hii itasaidia kuongeza ufanisi na ufaulu, na tunategemea pia vifaa hivi vitakwenda kuleta tija na kuwasaidia sana wanafunzi, hasa wale ambao wanafanya masomo ya sayansi. Ndugu mkurugenzi, mimi mmoja kati ya mkakati wangu mkubwa kabisa tangu nimeingia kuwa kiongozi katika eneo hili ni elimu. Elimu, nikiamini kwamba huyu ndio mkombozi wa kweli wa vijana wetu, na elimu hii itawasaidia kwenda kuwafanya wakatoe mchango wao katika kulitumikia taifa letu la Tanzania, lakini na wao pia kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo nimekuwa nikiweka msisitizo mkubwa sana kwenye elimu. Baada ya kubaini kwamba tuna changamoto katika maabara zetu nyingi za vifaa, nikasema nianze na awamu ya kwanza, na hii haitakuwa ndo mwisho. Nimeanza awamu ya kwanza, nitaendelea, nitajitahidi kuzifikia maabara nyingi zaidi. Na leo nimeanza na shule tatu, shule ya sekondari Wela, Makutupora pamoja na shule ya sekondari Mtemi Chiloloma ya Hombolo Makulu. Na mzigo wa kwanza huu umenigharimu shilingi milioni 9, na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu dhamira yangu ni kuweza kusaidia watoto wetu waweze kufanya vizuri. Kwa nataka tu nikuhakikishie ndugu yangu mkurugenzi kwamba mimi katika hili nitaendelea kulifanya. Ninao mipango mingi sana kwenye elimu na nitapata nafasi nikushirikishe, lakini niseme hapa michache ambayo pia itahitaji usaidizi wako. La kwanza ambalo nimelifanya nilipoingia mara ya kwanza kuwa mbunge 2015, niligawa vitabu vya ziada na kiada kwa shule zote za msingi na sekondari. Na ndugu mkurugenzi, mimi ndio mbunge pekee Tanzania nzima mwenye eneo kubwa la utawala. Nina kata 41, nina mitaa 222. Hakuna mbunge yote ananifikia kwa eneo kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia, nimekuwa nikijitahidi kupeleka maendeleo sawa kwenye kila kata kwa nguvu kubwa na kwa jitihada kubwa, na naamini nitaendelea kufanya hivyo pia. Sehemu ya pili ambayo nimefanya, sehemu mkakati wangu ni kugawa kompyuta kwa shule zote za msingi na sekondari zaidi ya 135, na mpaka sasa hivi nimeshagawa kompyuta 97 kwa shule za sekondari na msingi. Nimebakiza eneo, nitaendelea kuzitoa kama ahadi yangu ambavyo ilikuwa inasema. Lakini pia ndugu mkurugenzi, katika eneo letu hapa mimi nimegawa vishikwambi vya shilingi bilioni 2 na milioni 500. Nilivipata kutoka Hispania. Nimegawa kwa zaidi ya shule 15 za private na serikali. Ukienda shule ya msingi Chadulu, watoto pale mwalimu akiingia darasani hawashiki peni wala karatasi. Kila mwanafunzi ana kishikwambi chake. Mwalimu akiingia anabonyeza geography, na yeye anakwenda kwenye geography topic inakuja, wanasoma pasipo kutumia karatasi, peni wala penseli. Na nyie haya, awamu kwa awamu nitawafikia na ninyi. Tulianza na shule za kwanza, mfano nilipata msaada kutoka Hispania, lakini ni mradi mkubwa ambao umeacha alama kubwa sana.
Ndugu Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, katika shule yetu ya sekondari Wela taaluma inaendelea kuimarika baina ya wanafunzi wetu.
Na hii inadhihirishwa na mwamko mkubwa wa wanafunzi pamoja na walimu katika kushiriki suala zima la ujifunzaji na ufundishaji, sambamba na kushiriki maonesho mbalimbali ya kitaaluma ndani na nje ya shule. Pia wanafunzi wetu wa Wela Sekondari wanakaa darasani muda mwingi, hasa wapo shuleni kwa kujisomea wenyewe, na hii imechangia sana kuongeza kiwango cha ufaulu katika mitihani mbalimbali ya ndani na nje. Mfano mzuri ni matokeo mazuri ya taifa ya kidato cha 4 na cha pili kuanzia mwaka 2020 hadi sasa. Aidha, walimu takribani wote wanajitahidi kutimiza wajibu wao kama wanavyoelekezwa na miongozo ya elimu nchini. Ni imani yetu kubwa taaluma itaendelea kuimarika siku hadi siku, kwani tumejipanga vema kutimiza adhima hiyo. Na katika jedwali, Mheshimiwa mgeni rasmi, nililoweka hapo chini ni mfano tu wa matokeo mazuri tuliyoyapata mwaka 2021 na 2022 ya kidato cha